Sasa tunakwenda kuangalia burudiko. Burudiko ni kitu cha lazima kwa kila kiumbe. Tunaposema burudiko ndio maisha. Mwambie jirani yako, ninaishi kuburudika, ninaburudika niishi. Kukosekana kwa burudiko kunaifunua mauti. Roho Mtakatifu alivyotuumba akatuweka juu ya nchi, alitaka tuishi maisha aliyoyatengeneza, na haya maisha yanaitwa maisha ya burudiko. Mwambie tena jirani yako, ishi uburudike, burudika uishi. Hebu imagine kama kusingekuwa na burudiko, wewe ungekuwa wapi? Ungekuwa kitu gani? Yaani wewe minus burudiko ungekuwa unafananaje? Kwa hiyo tunapoliangalia burudiko tusione kwamba liwepo lisiwepo maisha yanaendelea. Burudiko ni kitu cha lazima. Haleluya! Mpe Bwana wa burudiko sherehe na sifa. Sijakuona unampa Bwana wa burudiko sherehe na sifa. Burudiko lina involve, linahusisha amani, furaha, kicheko, utulivu na pumziko. Kwa tukisema burudiko tunazungumzia vitu vitano at a time. Nitarudia. Tukisema burudiko tunazungumzia amani, furaha, kicheko, pumziko na utulivu. Ukweli kabisa, unaweza ukasema kuna vyanzo vingi vya burudiko, lakini kuna burudiko la kudumu na burudiko la kitambo la kuja na kupotea. Lakini kuna burudiko linaonekana la nje ila ndani halipo. Sasa mimi na wewe hatuko hapa kujifunza burudiko linalopita. Tuko kujifunza burudiko linalodumu. Bwana asifiwe. Wengine wanasema chanzo cha burudiko ni fedha. Muulize jirani yako, wewe hivi fedha inaweza kukupa burudiko? Sikiliza, burudiko unalolihisi Kwenye fedha silo hili, kwa sababu unaweza ukawa na fedha lakini mapepo unayo, magonjwa unayo, huzuni unayo, kuchoka unako, kilio unacho. So fedha ipo, lakini burudiko linaweza likawa halipo, kwa sababu fedha sio chanzo cha burudiko. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, fedha sio chanzo cha burudiko. Mwingine anasema seksi ni chanzo cha burudiko. Sasa seksi unazozijua ziko za aina nyingi. Kuna seksi nyingine inaitwa ngono. Sasa kuna seksi ukiingia inapoteza nguvu, inapoteza nafasi, inaharibu akili, inaondoa utambulisho, inakufanya usionekane mtu wa maana, inaleta magonjwa, inakaribisha nguvu za giza. Kwa hatuwezi kusema seksi ni chanzo cha burudiko, kwa sababu hata walio kwenye ndoa wanahitaji burudiko ili seksi iwe na burudiko. Aha, wenye ndoa mnanielewa? Kuna mtu mwingine anasema mimi nikiolewa mimi nitakuwa na burudiko, nikiolewa mimi nitakuwa na burudiko. Na kuna mwingine anasema mimi nikioa mimi nitakuwa na burudiko, nitakuwa na burudiko. Sasa ukiangalia burudiko la muoaji linatoka wapi na burudiko la muolewaji linatoka wapi? Wakati anayeolewa anataka alikute burudiko kwenye ndoa, na anayeoa anataka alikute burudiko kwenye ndoa. Sasa linatoka wapi? God. Kumbe mimi sitakiwi napotaka kuolewa sitakiwi niende kule kwenye ndoa yangu ili nikapewe burudiko, bali mimi niwe na burudiko ili nimpe mwenzangu burudiko na yeye awe na burudiko ili na yeye apokee burudiko kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukisema wote mimi sina burudiko na mwenzangu hana burudiko, tukienda kule hakutakuwa na burudiko. Kwa hiyo kabla sijaolewa natakiwa niwe na burudiko langu ili nisababishe burudiko kwenye ndoa yangu. Nisipokuwa na burudiko, hakuna nafasi ya burudiko kwenye ndoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi kabisa. Sikia, Roho Mtakatifu anapotuambia swala la burudiko, anatuambia kitu nyeti, kitu cha thamani. Hiki kitu burudiko hakina chanzo kingine. Yaani hapa duniani hakuna duka la burudiko isipokuwa burudiko latoka ndani ya Kristo Yesu.
Kristo Yesu alivyo na vyote alivyo navyo ndiyo chanzo cha burudiko. Sikia, mtu akiwa na burudiko, kitu cha kwanza unachokiona, akili yake inafikiri vizuri. Burudiko ni afya ya akili. Akili yake inaamua sawa sawa. Akili yake inaona mambo sawa sawa. Akili yake inatafsiri mambo sawa sawa. Mtu mwenye burudiko huwa anaongea kitu sahihi. Nionyeshe mwenye burudiko, nitakuonyesha mtu anayeongea kama Mungu. Mtu mwenye burudiko hakosei kuongea. Nataka nikwambie, maneno ya mtu mwenye burudiko hayawezekani kuwa chakula cha adui. Maneno ya mtu mwenye burudiko hayawezi kuwa lango la adui kupenya. Mwenye burudiko maneno yake ni silaha. Maneno yake yana nguvu. Maneno yake yanaishi. God. Maneno ya mwenye burudiko hayawezi kupita, isipokuwa maneno ya mwenye burudiko oh God, Mungu anayaangalia ili apate kuyatimiza, kwa sababu kila anachoongea mwenye burudiko anaongea kile ambacho Bwana angeongea. Bwana asifiwe. Burudiko cha tatu, burudiko linaleta afya ya mwili. Afya ya mwili. Haleluya. Mtu mwenye burudiko maswala vichomi vichomi, nasikia kichomi nikiamka asubuhi, mbavu inauma, nikiamka asubuhi nyonga inakata, nikiamka asubuhi bega limeshuka. Hakuna. Burudiko ni afya ya mwili. Huku wananielewa vizuri sana. Chapa makofi kwa Yesu. Sikia, kuna magonjwa yanaorodheshwa na wanadamu, lakini nataka nikwambie hakuna ugonjwa unaweza kusimama ndani ya burudiko. Magonjwa yote ya kurithi, ya kutupiwa, ya mazingira, ya kujitokea tu, kila aina ya ugonjwa unaogopa nguvu ya burudiko. Kwa unamuona mwenye burudiko Jehova, inaanza Januari inakata Disemba, hajawahi kunywa hata kidonge, hajawahi kwenda hospitali, hajawahi kutibiwa. God, furaha ya Bwana ni nguvu ya afya yake. Haleluya! Moyo uliochangamka ni dawa gani? Ni dawa nzuri. Anasema kwa Kiingereza, a cherished heart is a good medicine. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tulione burudiko kwa jicho lingine, kwa sababu burudiko ni ufunuo, sio kitu cha kibinadamu, tunakipokea katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Burudiko huyajenga mahusiano. Mtu yeyote mwenye burudiko sio rahisi kuharibu mahusiano. Mtu mwenye burudiko hana moods, hana moods kwamba ametokea leo kanuna, leo ajisikii kusalimia, Leo ajisikii kupokea simu. My God. Leo ghafla anasema simtaki urafiki, namtaka huyu. Ni nini hiyo? Mtu mwenye burudiko yuko juu ya hali zote, na huyu mtu mwenye burudiko ndiye wewe usiku wa leo. Mahusiano yako hayataharibika. Nasema tena, yale mahusiano ya muhimu hayataharibika katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu akutupa burudiko ili tuwe watu wa kawaida. Hapana. Burudiko ni utambulisho wetu. Kwa sababu kitu cha kwanza tukiokoka, anasema amani yangu nawapa, burudiko langu nawapa. Niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Kwa ili burudiko tunalolipata ulimwenguni hawezi kukupa, halipo, hawana. Ndio maana wewe ni kiumbe wa ajabu hapa duniani. Ni wewe tu na ili burudiko, ni wewe tu. Watu wakiangalia ili burudiko wanasema hakika huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hilo tu burudiko, unakaa nyumba ya kupanga sawa, lakini hauvurugwi, hauvurugwi. Ikifika zamu ya kudeki, unadeki kwa pambio mtumishi. Haleluya. Unasugua vile ambavyo wengine hawawezi, unapitia mahali wengine hawapiti, unakuwa serious huku ukiimba katika roho, ukiimba katika mwili, ukiimba nyimbo tungo na tenza rohoni, mpaka umalize kufagia. Mapepo yote ya mtaa inabidi yakimbie mahali hapo, kwa sababu anayeburudika ndiye aliyezamu. Hey, haleluya, haleluya. Na waona waliovikwa burudiko katika jina la Yesu. Na waona waliokunywa burudiko katika jina la Yesu. Na waona wenye burudiko wamekuja kudhihirisha burudiko. God. Sikia watu wa Mungu. Oh Jehova, mwambie jirani yako, ukiwa na burudiko au vurugwi. Ukimwona mtu anavurugwa, ujue huyo burudiko lake ni la kutafutiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikia, huyu mtu mwenye burudiko tutamwangalia. Nataka tumwangalie kwa dakika chache. Fungua moja na mimi kwenye kitabu cha Mathayo 11. Tutasoma hapo mstari wa 28. Naomba tusome, mwenye mic. Tutasoma wote, iko hapo. Moja, tusome. Kwa Yesu anawajua wasio na burudiko, na hajawahi kuridhika, hajawahi kuridhika. Akasema kwa sababu hamna burudiko mkae hivyo hivyo. Ukumbuke hata mimi na wewe sasa hivi tuna burudiko, lakini zamani tulikuwa hatuna burudiko.
Kumbuka wakati sina burudiko, mtu akinikosea nilikuwa ninaweza kutunza kosa lake kwa miaka. Nimeumia, naumwa, namuongelea vibaya, simpendi kwa miaka. Lakini nikaja nikaelewa ukosefu wa burudiko unakupa maisha ya mauti. Yesu anatoa mwaliko, anasema hauna burudiko we, hauna pumziko we, hauna amani, hauna furaha. Anasema njoo kwangu, njoo kwangu, usiende kwa bibi. Njoo kwangu, kwa Yesu, njoo kwangu. Na ukikubali kwenda kwake, anachokifanya kwanza, anautua ule mzigo, anauchukua ule mzigo, mzigo hatari uliokupelekea kukosa pumziko. Anautua ule mzigo, anautoa moyoni mwako, anauondoa moyoni mwako, anauchukua. Alafu yeye Bwana wa pumziko anakupa pumziko badala ya mzigo unaokusumbua. My God. Inawezekana umetembea kwenye maombezi, una mzigo, una amani, una raha, moyo umechafuka, unajisikia kufa, umekata tamaa. Ni kwa sababu kuna mzigo unakusumbua. My God. Lakini ukija kwa Yesu leo, anakubadilishia maisha, anachukua mzigo unaokusumbua, anakupa pumziko mara moja. Bwana asifiwe. Una maisha. Mimi nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa na mtoto wake na miaka 2. Akilala usiku kafunga milango yote, milango yote imefungwa, madirisha yamefungwa. Lakini akiamka usiku hivi anaona kuna mtu yuko juu ya mtoto wake wa miaka 2. Akatumia mbinu zote, lakini yule mtu alikuwa anaingia tu, mlango umefungwa, madirisha yamefungwa, anaingia. Siku moja mtu akamwambia, nenda hapo kanisani. Akaja akanikuta nimekaa hapo, akanipa story, analia, amekata tamaa, hajui cha kufanya. Nikamwambia mlete mtoto. Nikamchukua yule mtoto. Nikatamka maneno. Nataka nikwambie, ule mzigo wa kuunganishwa na madhabahu za wachawi uliyeyuka mara moja. Yule mama anasema, nilipoenda kulala nyumbani nikafikiri kile kitu kitatokea, lakini nilala mpaka asubuhi, mtoto wangu hakustuka, pakawa shwari, pakawa na nuru, nikasikia furaha kulala, na kile kitu kikafa kabisa, hakuna aliyewahi kuingia ndani mwangu tena. Leo mbeba masumbufu yuko mahali hapa, mbeba mizigo yuko mahali hapa. Kama ameshaichukua mizigo ya wengine, hata wa kwako anaweza. Haleluya, haleluya. Sikia, kuna dada, yeye alikuwa Mkenya. Huyo dada alikuwa ni mwalimu. Wakati huo shule za private Ukiwa na mwalimu Mkenya mmoja tu, Watanzania wote wanataka wawalete watoto wao pale kwa sababu ya Kiingereza kizuri. Kwa Wakenya wengi wakajikuta wako Tanzania. Sasa na huyo dada akawepo miongoni mwao, akapata ajira ya ualimu, lakini alipoingia kazini, kumbe ana mzigo unaomsumbua. Yeye kabla hajaingia kwenye siku zake anaumwa wiki 2, na akiingia kwenye siku analala chini wiki 2, na damu inayomwagika inabidi akaongezewe damu. Lilikuwa ni teso la familia. Familia yote ikawa haina raha, watu hawana amani. Huyu dada akifanya kazi mwezi mmoja, wa pili hana kazi, kwa sababu hakuna mwajiri anayeweza kukubaliana hiyo hali. Hilo teso likagharimu fedha na mali na utajiri. Yule dada alikuwa ni mweupe, lakini kwa sababu ya hilo tatizo akaanza kuwa kama wa bluu, aeleweki rangi yake kwa sababu damu hana. Ni mtu anayenuka, hajiamini, hajipendi. Hali yake ilikuwa ni ngumu. Yesu anaweza kuondoa sumbufu lolote. Haleluya! Huyo dada akasema, hospitalini wameniambia matibabu ya ugonjwa nilionao sio matibabu ya kawaida. Wameniambia watanifanyia operation kwenye bone marrow, hapa hapa katikati ya kiuno hapa. Watanifanyia operation hapa, wapafungue hapa, ndo kuna tatizo. Alafu wakishapafungua hapa, inabidi wakate nyama ya paja ili waje kuziba hapa. Nikamwambia ukienda huko tatizo linazidi. Si kwamba utaacha overbleeding, utaendelea kutoka damu, lakini on top of that utakuwa kwenye wheelchair. Yule dada akanisikiliza kwa makini, kwa sababu nilimkatalia hayo matibabu, nikamwambia hayo matibabu hayakufai. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, nikampa matibabu, nikamwambia Yesu mbeba mizigo anaweza kuondoa mzigo huu, anaweza kuondoa sumbufu hili bila kufanyiwa operation yoyote, anaweza. Nikachukua mkono wangu nikaliita jina la Bwana, Bwana wa pumziko, nikamwambia umepona. Sasa hayo majira nimemwambia umepona, siku zake hazikuwepo, alikuwa tu kawaida. Nikamwambia utakuja ulete ushuhuda. So mimi nikawa nimesafiri. Nikiwa huko siku moja nikapigiwa simu, mtu amechangamka, ana raha, ana kicheko, kwa sababu huyo dada kabla ya kupona, yani hata kama uko naye hapa akiongea unabidi umwambie umesemaje? Hata mara 10, umesemaje? Hata maneno hayatoki. Hana raha, hana furaha. My God. Sikia, akiwa katika hali hiyo ya uponyaji, maana yeye ndo ameshuhudia Bwana amemponya, kwa sababu akiwa mjini akajikuta anaanza kusikia unyevu kwenye nguo yake ya ndani. Akashangaa, unyevu bila kuumwa, unyevu bila kuumwa. Akatafuta mahali, akaenda kuangalia, akakuta siku zake zimeanza bila kuumwa. Alafu akunipigia simu siku hiyo, hapana. Akasubiri, alipomaliza, yani hizo bleeding zikaenda siku 3 kama wanawake wengine. Ilipofika siku ya 3 zikakata kama wanawake wengine. Haijawahi kutokea. My God. Yesu ni mwamba, anaweza kukutoa kwenye masumbufu. Ni mzigo gani umekuelemea unaozuia pumziko? Yeye yuko tayari kufanya kitu kipya, yuko tayari kutoa hapo. Huyo dada akapona. Kumbe ni mzuri, ni mrembo, nywele zake ni nyeusi, macho yake ni mazuri. Lakini masumbufu yaliua uzuri wote. Leo nataka nikuambie, Yesu atakuondolea sumbufu lako na kila utukufu wako utarejea mahali pake. Piga kelele kwa Yesu. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Yeye ajali ni wangapi? Ajali tatizo limekaa muda gani? Ajali umeenda wapi na wapi? Yeye anachojali ni kukupa pumziko na wewe umpe sumbufu lako. Leo sumbufu lako hautarudi nalo nyumbani kwako katika jina la Yesu. Haleluya! Na waona wana wa burudiko nyumbani mwa Bwana. Piga kelele kwa Yesu. Tutamalizia hapo. Tusome Matendo ya Mitume 3:19. Matendo ya Mitume 3:19. Anasema, tutasoma wote, ameshaweka, twende some.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Anasema tubuni, haleluya. Tubuni mrejee. God. Akisema tubuni, maana geuka. Geuka. Rejea kwake Bwana. Geuka. Kama ulikuwa unaenda kushoto, nenda kulia. Geuka. Haleluya. Ukishageuka ukarejea, dhambi zako zinafutwa. Dhambi zako zinafutwa. Mzigo wako unafutwa. Dhambi za asili zinafutwa. Makosa yanafutwa. Hey! Kila aibu inafutwa. Tubuni mrejee ili mizigo yenu iondolewe. God, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa dhambi ikiondoka, kuna kitu kinatokea kinaitwa burudiko, kwa sababu dhambi ikiondoka, Bwana anatawala na sio dhambi tena. God. Kwa mtu yeyote kama hajarejea, hajaja kwa Yesu, God, hajakubali kujiungamanisha na ufahamu ulio ndani ya Kristo, pumziko linamkataa. Lakini pumziko njia yake ni rahisi. Njia yake ni kutubu. Oh God. Nakumbuka zamani my Lord, tukiokoka tulikuwa tumkiri Yesu hivi. Tunamkiri Yesu, Yesu nakukiri wewe ni Bwana, ingia ndani yangu, nisamee dhambi zangu. Tulikuwa tukiri hivyo, lakini Tukiokoka tulikuwa tunataja paka dhambi zetu, tunataja dhambi zetu. Unaanza kutaja, unaungama, ni unalia, unalia kwa majuto kwamba Bwana nimekukosea. Alafu unaanza kujisikia kuna furaha na amani ya ajabu imepenya kila mahali. Sio kwamba kukiri kwa sasa hivi kunapunguza hoja ya wokovu, hapana. Lakini kukiri ambako tunako sasa hivi kunahitaji kumaanisha, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni kwamba Mungu amemfufua katika wafu, utaokoka. Kwa lazima yatokee mawili, kukiri na kuamini kwa moyo. Haleluya! Naongea na watakatifu, naongea na watakatifu. Majira ya kuburudishwa yamefika katika jina la Yesu. Nasema majira ya kupokea pumziko yamefika katika jina la Yesu. Namuona mtu ana jina la pumziko mahali fulani. Mungu anakuita wewe ndio pumziko. Inawezekana umeteseka, umepata shida ya magonjwa, umekataliwa, una vyeti hauna kazi. My God. Umedhihakiwa kila mahali, umeteswa na mambo mengi, lakini leo Bwana anakupa jina jipya linaitwa burudiko katika jina la Yesu. Haleluya! Nataka nikwambie, lazima Bwana awepo, pumziko linakuja. Bwana akiwepo, pumziko linakuja. Bwana akiwepo, pumziko linakuja. Usifikiri pumziko liko mbali. Inawezekana ndoa yako ina shake, ulali, unateswa na vitu vingi, lakini leo pumziko likija, Mungu akubariki, utapata neema. Pumziko likija juu utapata neema. Nataka umshangilie Roho Mtakatifu, mshangilie Roho Mtakatifu. Haleluya! Nisikie kelele kwa Bwana. Unapoona Bwana amekuja kwenye maisha yako, pumziko ni lako, na kila cha Mungu unachokifanya kinamaanisha kukuingiza kwenye upeo wa juu zaidi wa pumziko. Nataka nikwambie, ukiokoka unapokea pumziko, lakini ukichukua neno unapokea pumziko. God. Ukitumika unapokea pumziko. Ukisifu unapokea pumziko. Ukimtolea Bwana unapokea pumziko. Ukiwaleta watu kwa Yesu unapokea pumziko. Kila unachokifanya kwa Bwana kinaleta nguvu na portion ya pumziko jipya. My God. Sikia, majira yako yamefika. Haijalishi umeitwa majina gani, haijalishi watu wamekukatia tamaa, mambo yamekuzonga, umepitia mambo yanajirudia, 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 una amani ya maisha. Kuna mwingine unatamani hata ufe, lakini Bwana wa pumziko leo anabatilisha kila kitu, anaondoa kila kitu. Leo anakupa sura mpya, sura ya pumziko. Haleluya, haleluya! Leo unapewa damu ya pumziko, unapewa akili ya pumziko, unapewa vazi la pumziko, unapewa mishipa ya pumziko, mapafu ya pumziko, figo za pumziko, kwa sababu Bwana ameamua wewe uliishi pumziko. Kumbuka tarehe 24 kila mwaka ni usiku wa pumziko, lakini wewe hautakuwa tu na tarehe 24 kwamba ndio usiku wa pumziko, lakini wewe siku 365 zote zinasoma pumziko.
Sijasikia makofi kwa kweli kwa Bwana. Sijasikia makofi ya kweli kwa Bwana. Haleluya! Haleluya! Maadui wa pumziko ni wengi, ni wengi. Maadui wa pumziko hawahesabiki. Wewe jiangalie hapo ulipo, una maadui wangapi wa pumziko lako? Hebu mwambie jirani yako, we maadui wako unaowajua wa pumziko lako ni wangapi? Maadui wa pumziko ni wengi. Adui wa kwanza ni maneno ya watu. Maneno ya watu. Adui wa pili ni roho chafu, roho za giza. Adui wa nne ni magonjwa. Adui wa tano ni umaskini. Adui wa sita ni hofu. My God. Adui wa saba ni historia. My God. Sikiliza. Maadui tukianza kuwasema ni wengi. Kwa hiyo wewe uhitaji pumziko lisilokuwa. Lazima pumziko lako likue kila siku. Mwambie jirani yako, pumziko lako hakikisha linakuwa kila siku. Mwambie tena, pumziko lako hakikisha linakuwa kila siku. Leo tunapokuja kumsifu Bwana, pumziko letu linakwenda kukuzwa mara elfu elfu. Haleluya. Leo utashangaa, utatoka hapa na kiwango kipya cha burudiko ndani yako, kiwango cha ajabu hakipimiki. Naomba tusimame. Tusimame. Mchapie Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii Baba, nalivaa vazi la pumziko. Ninakunywa mito ya pumziko. Ee Roho Mtakatifu, ninakataa pumziko la kushuka na kupanda. Nipe pumziko la kuendelea. Nipe pumziko la kweli. Roho Mtakatifu, wale wanyang'anyi wa pumziko leo ninawazima mbele zako. Leo ninawaangusha mbele zako. Kwa jina la Yesu, ninakataa kila roho inayoinua vita na pumziko langu. Roho yoyote ile iliyo kinyume na pumziko langu, leo naibatilisha kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ewe Bwana wa pumziko, nipe kumiliki pumziko kuliko wakati wowote. Leo ninapokuja kusifu, ninapokuja kusifu, nalitaka pumziko lako kwa kiwango cha kujaa, kushinikizwa, hata kumwagika. Ewe Roho wa pumziko, mimina pumziko kama mito ndani yangu. Historia zife, magonjwa yafe, jangwa life, maneno yafe, mishale ianguke, uovu uanguke. Roho Mtakatifu, wewe ndio chanzo halisi cha burudiko langu. Sina chanzo kingine, ninakutazama wewe Roho Mtakatifu. Niinue tena, niuone ufunuo wa pumziko kila siku ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Nataka umpigie makofi Bwana wa pumziko.